Wakati ni wanaangalia wale Brazil wao, nijua tunarudiana na wale Waarabu niliwatung'unywa kwao kule. Maana kila nikiwaangalia naona kama nani wale Waarabu, na ndio maana ukisikia kwamba kuku imempoza rangi yake ndio hii hapa. Ndio maana nikawa nikiangalia zile rangi za wale wa Brazil wao ambao nimeona kama Wanyaturu, ala, mimi nilikuwa naona kama narudiana tena wale Waarabu. Kwa hiyo Bington bado inaendelea. Jamani, hivi waandishi habari mnahesabu kwanza mechi 47 hatujapoteza bwana. Pigeni makofi kwa pigeni makofi.
Wanasema haka katawi kenu kadogo ndio maana kirahisi mno.
Wanasema
Katawi kadogo haka ndio maana kirahisi mno.
katawi kadogo. Sasa kama katawi kadogo, muulize yeye alivyocheza na EF ilikuwaje? Yeye alivyocheza na Mtibwa bila kutoa kadi nyekundu mbili pamoja na kumtumia pesa kwenye Mpesa alikuwa shindi. Tunaona jana akapelekewa pira hapo, naambiwa ulimi umemtoka, hana maajabu na Namungo alimakorosho. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba kama kweli katimu kadogo. Kwa hiyo tunashauri hivi, tunaomba sasa hivi kabla ya mzunguko wa pili, maana tunaona mbali. Tunataka sasa hivi wale nani TFF wale, tunaomba tubadilishie mechi. Kama yeye alikuwa anaenda kucheza si na nani, si alikuwa anaenda kucheza na Dodoma Jiji, tunaomba tubadilishe, tunaomba abadilishe ratiba kwa hiyo tukutane naye yeye tuone pointi tatu atubebi, kwa sababu unaona sasa hivi timu ikijitahidi sana mpaka mafua amemtoka, kamasi zimemtoka, sare vinginevyo kakandwa. Kwa hiyo sielewi huyo anayezungumza ile, jamani, mwasameheni wanavyosema timu ndogo, ujue wala Wangada zimekaa kichwani jamani. Kwa hiyo bwana usinifananisha na mimi wale Wangada bwana. Kwa hiyo usinifananishe. Kwanza mnapotufananisha na wale Walangada jamani, napongeza Mama Samia jamani. Tulikuwa tunaona vijana mtaani humu wanaharibikiwa haribikiwa, lakini tunaona serikali hii ya kazi endelee, tunaona kweli wanakamatwa sasa. Weka ndani, unajua siku zote samaki moja kioza, wote tenga zima ameoza. Kwa hiyo unaona ile timu sasa hivi wale Walangada, Ngada FC, kwa hiyo unaona ngada zimewakaa kwenye miguu, ndio maana akifika uwanjani mpira unakuwa shughuli hamna. Kwa hiyo unajua sasa hivi unaponifananisha na wale Walangada unanikosea hadhi. Mimi ni na hata nasikia nani CAF kule. Ilitakiwa jana ilikuwa Jumatano, ilitakiwa wale CAF wapange ratiba kwenda kukutana sijui na Pyramid. Sasa Pyramid baada ya kutupanga nao walivyoitangalia waliangalia Yanga kana yeye hatutaki, wamekataa. Kwa hiyo wale CAF sasa hivi wanaoko kwenye tathmini. Wanasema Yanga itabidi tuipige na Real Madrid, Arsenal, Manchester, Barcelona huko. Hey, ukanda huu wa bara la Afrika mpaka kwenye mabonde ya Ikweta wote wamekataa. Maana unaona Mwarabu ile nimempelekea pila kule mpaka nyoka anaulizana pale. Shehe, hii Real Madrid shehe, mbona cheza pila namna hii? Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba sasa hivi kule kwenye michuano ya CAF kule washaanza kutuogopa. Kwa hiyo tunasubiri CAF waendelee kuahirisha hivyo hivyo. Sisi akituletea Manchester akija hapa kilala kienda kule tumemgonga. Unaona bwana, wakituletea Barcelona akija hapa kilala kienda kule tumempiga. Kwa hiyo unaona jinsi gani hata CAF wenyewe washatoa tahadhari kwamba Yanga hii ya Real Madrid ukitoa naye sare kule nyumbani kwao, yani Dar es Salaam Tanzania, akija kwako baba na kukunguta mbele ya wazazi, baba yako, mama yako, watoto, mkeo. Kwa sasa hivi bwana, nietani kwanza simbilizi sisi.
Wasahau masweta, watuletee masweta.
Mimi nimesema baba, nimesikia kuna kajamaa moja hivi kalikuwa kanaongoza ligi jamani. Mkiona Azam au Simbilisa anaongoza ligi, Yanga hachezi. Sasa Azamu leo mchana nilikuwa nakashuhudia tangia jana, kalikuwa kamekaa kwenye kiti upande namna hii, kasema Yanga anakuja kumtoa muda wowote mimi jamani. Sasa na mwenyewe umeshuhudia nishamtoa. Kwa sasa hivi mimi dereva wangu, dereva wao sasa hivi nimeshakamata tena usukani. Kwa hiyo naambia abiria yangu hapo nyuma, fungeni mikanda spidi 130 kwenye kona nsha, kama hujafunga mkanda baba tutakukutaja unatokea kwenye madirisha huko. Kwa hiyo acha niendelee kuganda na barafu. Yaani nimepanda sasa barafu zishaanza kuganda kwenye mwili.